Kuna mambo mengi sana ambayo huwa tunayafanya kwenye maisha yanakuwa na faida, lakini wakati mwingine huwa yanaathiri sana maisha yetu kwa baadaye. Yawezekana kuna kitu ambacho umekitenda leo usijue kinakuwa na faida ama hasara gani kwa baadaye. Wengi huwa tunaangalia katika kipindi ambacho tunakipitia ama wakati uliopo, lakini tunasahau kwamba pia wakati unaokuja ni muhimu sana kuzingatia kwenye maisha. Ingawa wanasema ni ruhusa kufanya makosa kwa sababu tunajifunza kutokana na makosa, na ni wazi kwamba hatujifunzi kwa kufanya mema muda wote, ingawa wema pia unaweza kawa ni elimu kwetu. Lakini anayetenda mema muda wote ni vigumu sana kutambua udhaifu wake, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye amekamilika, lazima tu utafanya makosa, na ndio maana Waswahili wanasema tunajifunza kutokana na makosa, we learn through mistakes. Lakini haina maana kwamba urudie makosa yale yale kila mara, kila wakati, kwa kila mtu. Hapo unakuwa unaenda kinyume kabisa na msemo huu. Msemo huu unamaanisha kwamba kila siku unatakiwa, kama ni kosa unalitenda, basi liwe jipya na si kurudia kosa ulilokuwa umelifanya awali, kwa sababu itakuwa ni kama umedhamilia na ni tabia yako kwa ujumla. Lakini kuna watu wengine ambao wanaponzwa na kuingia katika matatizo magumu kabisa kuyatatua ama kujizibia riski kabisa kutokana na makosa ya watu wengine. Naam, namaanisha yawezekana kuna mtu wako wa karibu ama rafiki yako, ndugu yako mzazi ama mtoto wako akatenda kosa ambalo linakuingiza katika mazingira magumu wewe kuchomoka. Hii haimaanishi kuingia kwenye ugomvi na mtu huyo, lakini pia unaweza ukamsamehe vizuri kabisa kama moyo wako unakuruhusu kufanya hivyo. Hivi ushawahi kujiuliza kuna watu ambao wamewahi kuzuiwa kabisa baadhi ya mishemishe kibao kutokana na kauli ambazo familia zao zilitoa? Mbele yawezekana ukakosa hata nafasi ya uongozi katika baadhi ya nchi za watu kutokana na kosa ambalo lilifanywa na mababu zako. Hiki ndicho ambacho watu wengine wanahisi kinaweza kikaenda kumtafuna Abigail Chams. Leo kumeibuka na mjadala mzito sana ambao umeibua hisia za watu tofauti tofauti sana kuhusiana na Harmonize, huku wengine wakisema sasa hapa hii ni too much. Tunafahamu hot news katika mitandao ya kijamii inayomhusu mama Abby Chams, lakini pamoja na Kajala pamoja na mwanae. Ila akaenda mbali zaidi akielezea namna ambavyo mtoto wake Abigail Chams, kwa maana ya mama Abigail Chams, alikuwa akizungumza kwamba mtoto wake anapitia changamoto nyingi, wanaume wengi wanamtaka na wanamtongoza kila mara, lakini mtoto wake amekuwa ni imara, anayejitambua na hawezi akadhalaulika ama akauza utu wake kirahisi. Kitu ambacho asilimia kubwa ya wabongo ambao wana watoto hawajapendeza nacho hata kidogo. Hawajapendezwa nacho. Kuna muda ambao walikuwa wanazungumza kwamba kutokana na mambo mengi ambayo yanajitokeza katika jamii zetu, na ukiangalia ama ukizingatia Abigail Chams anasoma shule, hakai naye mara kwa mara, let's say labda yuko hostel chuo ama yuko bwenini huko ambako anaishi, labda hafahamu 100% lifestyle yake ya huko, hivyo mama awe na akiba ya maneno. Lakini alipokuja kuwachefua watu wengi sana na wakasema mama ni mwongo, sipendi kumhukumu kama ni mwongo kwa sababu amesema yeye ana uthibitisho kabisa na ataonyesha baadhi ya watu, ila hapendi uende mitandaoni. Ni kwamba Abigail Chams amejikuta kwenye changamoto na Harmonize, na Harmonize ilifikia hatua mpaka alimchora tattoo kwenye kifua chake. Wow, ni kweli Harmonize ni miongoni mwa vijana ambao wanapenda tattoos na wamekuwa wakijitattoo muda mwingi sana, lakini hatujawahi kuona tattoo ya Abigail Chams katika kifua chake. Na moja kati ya kitu ambacho naamini utaungana na mimi ndugu mpenzi mtazamaji na hautonipinga ni kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao muda wanaovaa shati na muda ambao anakuwa kifua wazi, nadhani muda anaokuwa kifua wazi ni mwingi zaidi kuliko anaovaa shati, kwa sababu most of the time Harmonize anakuwa kifua wazi, all tattoos zinakuwa openly na anapiga picha ambazo zinakuwa karibu naye kabisa, kiasi kwamba kama kuna tattoo yoyote mpya ni rahisi kuonekana. Na ndio maana alipoifuta tattoo ya Kajala pamoja na mtoto wake kuweka mlima Kilimanjaro, watu waliiona.
Alipokuja kutengeneza tattoo nyingine mpya baada ya kurudiana na Kajala, watu waliiona. Si kwamba ni kwa sababu anaonyesha yeye purposefully, lakini tattoo nyingi zilizopo kwenye mwili wake zinajulikana. Sasa mama Abigail Chams ameenda mbali kwamba Abigail Chams ni keki ambayo inang'ang'aniwa na kuwaniwa na watu wengi sana, basically mastaa Bongo. Kitu ambacho yes, it's true, mtoto wake ni mzuri na ana mvuto, hilo haliwezi kupingika na huo ni ukweli. Wanasema mbisha kweli, sometimes unaweza ukajikuta wewe mwenyewe unabishana na wewe mwenyewe tena, kwa sababu ni wazi, ni very clever mtoto wake, lakini pia ni moja kati ya mabinti ambao wana mvuto sana na wanatizamwa na watu wengi sana katika jamii tulionayo sasa. Hiyo haimaanishi ana haki ya kuweka kila neno, kila kitu wazi. Kuna kitu ambacho nilizungumza kwamba imetokea saizi, imefikia hatua kwamba ili mtu upate nafasi ya kuboost jambo lako basi ni kuzungumzia watu wengine. Hasa bahati mbaya Harmonize amekuwa ni source ya kiki za watu wengi sana. Simaanishi mama Abby Chams anatafuta kiki, ni mama msomi anayejielewa na anatambua kabisa kitu gani anakifanya. Yawezekana haya yote yametokea, lakini kwa nini watu wengi huwa waamini na kumpinga, wamekataa kabisa kuamini kuhusiana na swala hili ambalo analisema Harmonize amechora tattoo kifuani ya Abigail Chams? Nachofahamu ni watu wengi wanapinga hili na kulikataa kwa sababu wanamjua Harmonize na wanajua kiwango na idadi ya tattoos zilizonazo katika mwili wake. Yawezekana ni kweli labda ametuficha ficha na aina ya tattoos anazozichora, lakini je, wewe unahisi ni kweli kabisa Harmonize anaweza akachora tattoo ya Abby Chams? Anything can happen. Lakini je, katika kipindi ambacho wanafanya ngoma na Harmonize na Abigail Chams, ni kipindi ambacho Harmonize alikuwa kwenye mahusiano, lakini pia ni kipindi ambacho kwa namna moja ama nyingine alikuwa anafurahia kabisa mahusiano yake. Ingawa kuna muda aliondoka Kajala akabaki, wakafanya naye ngoma na wamefanya ngoma mbili, Closer ya Abigail Chams, lakini pia wakafanya na Akinipenda Mungu Inatosha ile yes ya Harmonize. Ni ngoma ambazo zilifanya vizuri na Harmonize alimsifia sana Abigail Chams. Huenda labda katika kipindi hicho anamposti na kumsifia, labda ndo alikuwa anatupa nyavu zake na yeye. Ni jambo ambalo of course sisi ni wanaume na huwezi kumsemea mtu, na wanaume tunafahamu hisia zetu zinavyokuwa zinainuka kwa muda huo. Lakini watu wengi sana wamekanusha kitu hicho na wameposti picha nyingi za Harmonize zinazoonyesha tattoo zake, na wengine wamezoom tattoo za kifuani, lakini wanasema hawajaona chochote kinachomhusu Abigail Chams. Mimi binafsi sibishani na mama Abby, lakini nadhani anaweza akawa anamharibia mtoto wake, kwa sababu itafikia mahara watu wataanza kumuogopa sasa kumpa support, watu wataanza kuogopa kufanya naye kazi, kwa sababu mama ni mtu ambaye anazungumza, yes, ni mtu ambaye anamsimamia na ndiye ambaye of course ni kama manager wake, lakini I think anatakiwa apunguze kidogo kuzungumza sishu, anatakiwa a stop a little bit, kwa sababu mtoto wake bado ni mdogo sana. Abigail Chams ana nafasi ya kufanya makubwa, na bahati njema wasanii wengi wakubwa walimtabiria mema sana. Ni moja kati ya mabinti ambao wana kipaji kikubwa, wana uwezo mkubwa na wanaweza kaiwakilisha vema zaidi Tanzania. Hivyo hatuhitaji kumpoteza. I think mom anatakiwa kidogo should stop doing these things. Sijui, lakini kwa mtazamo wangu mimi nadhani anaweza kawa anamwekea mipaka Abigail Chams, kumtenganisha na baadhi ya wasanii ambao waliamini kipaji chake na wamesha kuwa wakubwa, ni vigumu kuja kushirikiana naye. Wewe una maoni gani? Acha comment yako hapo, lakini pia tupe mawazo yako. Hatua TV with you everywhere.